Sawa, umesikia taarifa nyingi sana kutokea pale saa 12 na sasa tuangazie taarifa nyingine. Wakati mataifa yakiendelea kuwekeza kwenye teknolojia za kidijitali, bado suala la kukosekana kwa elimu sahihi ya matumizi ya mitandao ya kijamii kwa vijana imekuwa ni changamoto inayotajwa kuwakwamisha vijana wengi tu kuziona fursa na kujikwamua kimaisha. Katika kutazama fursa hizo zilizopo kwenye mitandao ya kijamii na majukwaa ya kidijitali na jinsi ambavyo vijana wanaweza kuzifikia fursa hizo, naungana na mwanzilishi wa jukwaa la Social na Mimi, Shade, tukijadili hili kwa kina. Shade, karibu tena kwa mara nyingine.
Asante sana. Asante sana.
Wahehe wanasema welcome back.
Asante. Thank you very much. Thank you very much. It feels like, but niko nyumbani. You know, yeah?
Aya, hapa ni nyumbani.
Kabisa.
Mara ya kwanza ukija tayari wewe ni mwanafamilia, kwa hiyo hapa ni home, ni kama tu umerudi tena. Hongera kwa jukwaa la Social na Mimi, na umekuwa ukifanya hili kwa miaka kadhaa.
Asante sana. Yeah.
Nimepata kushiriki jukwaa mojawapo miezi michache iliyopita na nilifurahi sana.
Yeah.
Bado unaona kuna gap kiasi gani?
Bado kuna gap kubwa bado kwa sababu kwanza vijana bado hawajapata ajira. Umeona bado kuna changamoto ya ajira, lakini pia tusitegemee sehemu moja, tutegemee na sehemu ya pili. Lakini pia upepo uko vizuri kwa aina yake fulani upande wa content creators. Content creators wameanza kujitokeza wengi, so nataka hata wanavyuo waingie huko kwenye content creating ili waweze kupata kipato. Swala la ajira lipungue kwa kiasi fulani, sijui unanielewa hapo. Kwa hiyo sidhani matumizi ya mitandao ya kijamii kidogo imekuwa tupo kwenye on a scale of 10 I would say like 3 2 1, not even 3 2 1, it's 4 5 5 5 4 5 there 4.
Yeah. Nilikuwa naangalia takwimu za TCRA kama wiki chache zilizopita zinaonyesha kwamba penetration ya internet ama utumiaji wa internet umeongezeka kutoka Watanzania milioni 49 mwaka 2025, sasa hivi tunakaribia milioni 59 kati ya wananchi milioni 62 huko.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Yeah.
Manake watumiaji ni wengi, manake majukwaa yana ujazo wa watumiaji wengi, lakini kama unavyosema bado ombwe ni kubwa kwenye ujuaji wa kutumia hizi fursa na majukwaa yenyewe.
Yana ujazo, yeah.
What is missing?
Tupo mwaka wa mbele.
I don't know what is missing, naweza nikasema, lakini nadhani it's the, narudi pale pale kwenye swala la ajira.
Imewashika.
Unajua Imani, unapokuwa uko busy trying kuweka vitu vyako sawa, yani hata matumizi ya mtandao wa kijamii una minimize kiasi fulani. Ukiwa uko busy unaingia Instagram mara ngapi? You understand? Na kwa wale wafanyabiashara ndo wanaweza wakawa wako busy na simu, kwa sababu they want to package their biasharas and waweke vitu vyao vya kibiashara nanilia sawa. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho kina miss ni idleness. Yeah, idleness ndo inafanya vitu vyote ambavyo vinapelekea kwenye mitandao ya kijamii kuwa inatumiwa vibaya, hamna maadili ama sijui vitu gani ambavyo vinatokea. Ni swala la idleness. Lakini wewe Imani, leo ukiwa sawa, hauna ajira, hujaajiriwa, lakini you can do something kwenye simu yako.
Shida, mimi nimeajiriwa na niko mtandaoni kutwa nzima.
Uko mtandaoni kutwa nzima, basi tu unapenda iko tofauti. Wewe researcher, you have to research. Kazi yako lazima kufanya uingie mtandaoni, ujue Shade anafanya nini, ujue serikali inafanya nini, ujue sijui kuna nini kimepostia.
Yeah.
So tujitoe. Tujitoe.
Yeah. Kinachonishangaza ni kwamba watumiaji wa mitandao wanaongezeka, lakini hicho unachokisema wewe kwa maana ya watumiaji wa mitandao kwa manufaa ni wachache na bado wanalalamika.
Wachache.
Sasa watu mtandaoni wengi wanafanya nini?
Yani tena Tanzania tunaongoza wewe kwenye mitandao, Instagram iko tu.
Tuko juu.
Tuko juu. Yani kupata followers kuwa na Kenya watu wana struggles kuwa na followers milioni 1. Mtu hapa anapata for no reason.
Yeah. Yeah.
Kuwa na followers 500,000. And wewe sio mtangazaji, Imani, Tanzania unapata, but Kenya wana struggle. Wakati Kenya sasa unakuta wanautumia ule ukipostiwa kwenye mtandao wa kijamii umepostiwa kweli, ama ukifanya kazi kwenye mtandao wa kijamii basi inakuwa yani kwa manufaa zaidi. Lakini siwezi kusema kwamba huku nako hatuna, tumeboteka sana. It's just that the lifestyle ambayo tuko nao, entertainment industry has taken over.
Oh yeah.
Umeona? Entertainment industry has taken over Tanzania kwa kiasi kikubwa sana, naweza nikasema. Kwa hiyo inakuwa kwamba kuingia kwenye mtandao wa kijamii na kwa watu ambao hawana manufaa ni wengi umezidi sana, because mtu anataka kumuona tu, leo Hamisa Mobetto ako wapi, amefanya, mimi nampenda Hamisa Mobetto, you understand?
Oh yeah.
And she doesn't have anything to do at home. Hana kazi, badili ule muda wa hatukatai unampenda ndio Hamisa Mobetto, but angalia Hamisa Mobetto anakuinspire kwenye kitu gani? Wangekuwa wanaweza kuchukua nini ma role models wao venye wanao inspire na kutumia mtandao wa kijamii kutafuta kazi ama kutafuta jambo fulani, lingekuwa ni rahisi, ama kutumia ule mtandao ama ile platform waliokuwa nao ingekuwa basi ingetupunguzia kwa kuna biashara nyingi.
Ulizungumza soko ambalo hivi sasa linakuwa kwa kasi sana, soko la watengeneza maudhui ama content creators kwa kimombo.
Yeah.
Na Tanzania tunao wengi sana. Nilikuwa naongea na mtu mmoja juzi akaniambia unaweza kutofautisha vipi soko la watengeneza maudhui la Tanzania na Kenya? Nitakuuliza wewe kabla ya mimi kusema ninachokiona.
Kutofautisha? Mi naona in Kenya watengeza maudhui pia ni ma comedians, naweza nikasema. I know, bless your girls. I know some few of them ambao ni umo umo. It's just that tumezidiana akili. Lakini ni umo umo, mimi naweza nikasema. Kwa hiyo sijajua scale yake ipoje, lakini content creators wa Tanzania wengi naona ni comedians. Yani sio wale comedians to the typical kwamba wanavaa nguo za kuchekesha, but ni comedians wao ndio wanatengeneza content. Na ikija Kenya, I don't know, but somewhere there, I'ma be honest. Sitaki kuonekana, jamani.
Sawa sawa. Unawapelekea nini wanavyuo kwa sasa hivi kwenye social na mimi na mnakwenda chuo gani?
Kwanza ni unaweza kuna sehemu uliulizwa what's so special ama what's the difference between iliyopita na sasa hivi. Mimi nitakwambia kitu kimoja, na stick kwenye ile ile mada kwanza mpaka nione kwamba wameielewa. Hakuna kilichobadilika. Kilichobadilika ni the speakers, lakini somewhere there kwamba utofauti ukoje sijui nini. Nataka ile ile mada ya jinsi gani unaweza kutengeneza pesa ukiwa chuo ishike kasi in vyuo vya Tanzania. I mean vyuo vya Dar es Salaam kwanza. Watu waielewe, wanafunzi waielewe, ishike, yani ishike kabisa, iwe kwenye fingertips zao. Alafu ndo ikutakuwa na utofauti. Lakini utofauti mwingine ni kwamba ni wale speakers tu ndo wanabadilika. And nilisema kwa Dar es Salaam kwenye vyuo tofauti tofauti nitawapelekea role models, nitawapelekea watu wanao inspire, wafanya biashara ama content creators, wana muziki, muwasikilize, mchukue kitu ambacho mnaona kinafaa, kwa sababu wote wana vitu ambavyo vinafaa kupitia mtandao wa kijamii.
Yeah.
I'm sure wataondoka na viwili vitatu. Nikishaona hii phase sasa ya Gen Z extra minded imeweza kueleweka kwenye vyuo ambavyo nimevianzisha na target yangu, basi nitaweza kuangalia what is next ama kipi ambacho nakipeleka kwa mara ya pili. Na kingine cha kuongezea ni kwamba tunafanya tarehe 19 ambako ni kesho, pale Tumaini University, Dar es Salaam Tumaini University.
Ah, hapo tu.
Hapo tu. Na wasemaji wangu atakuwa ni George Ambaganile ambaye, hebu subiri one time, hold on, just hold on one second. Hold on. Ili jina la pili
Ambangile.
Ambangile, asante. Kukosea jina sio vizuri, kumradhi.
Ni kweli. Yeah.
Amba what?
Ambangile.
Ambangile. You know what I'm saying?
Yeah. Ni role model wa vijana wengi kwenye sports.
Kabisa. So narudia tena, one of the speakers ambao atakuwepo ni George Ambangile. George Ambangile. George Ambangile ni football analyst na ni sauti yake akiongelea kuhusiana na football basi inaeleweka, inaheshimika, naweza nikasema kwa kifupi. Lakini pia tunaye Nifa ambaye ni mfanyabiashara.
Wow.
Ya, Nifa ni mfanyabiashara na amekuwa akiwa inspire vijana wengi sana kuhusiana na Cosmetics, biashara zake mbalimbali anazozifanya. Amekuwa akiwa inspire kwa sababu yeye mwenyewe ni kijana na unaona kabisa vijana wanatamani kuwa na nafasi kama ya Nifa.
Yeah. Mimi nimesoma chuo kimoja na Nifa.
Yani yule anakamata fursa, yule anaiangalia, anaikamata pale pale, na pia hapendi kulaza damu.
Yeah.
So shout out to Nifa, ni mfanya biashara ambaye
Machachari.
yake Mungu. Yaani akiona pale pale hapo hapo yeye ndo anachukua anaenda nacho mpaka kunakuwa na ugomvi kwenye biashara nyingine, haiwezekani, you see. So hiyo ndo inavyotakiwa.
Yeah.
Ana strategy ya biashara nzuri. Umeona, anajua kupangilia strategy yake ya biashara na vitu vikaenda. Lakini pia I have Priska Limo ambaye ni Miss Grand Arusha. We have Najma Paul ambaye yeye ni mtangazaji wa MC pia.
Oh, MC pia.
We have Masud Kipanya ambaye ni you know, yeah?
Wow. Oh, Tumaini wana bahati eh?
Hey, ni nani wa viwanda hilo jina.
Oh yeah.
You understand, yeah?
Niko namtania Masudi nikamwambia saizi bwana kukupata mpaka tupitie kwa PA wako bwana. Afu wanafunzi wa Tumaini wanaenda tu kumuona for free.
Uko
Oh.
Kwa hiyo Social na Mimi ni jukwaa ambalo linatoa nafasi ama linapeleka nafasi kwa wanafunzi. Ukiachana na pia kwenda kutoa hiyo elimu, lakini tunaangalia vijana ambao nilikwambia watu tunachukua vijana ambao wana biashara zao, tuna monitor, tunaangalia biashara, where do you want help, unataka iwe vipi, tunakucoach hivyo.
Yeah.
And mwisho wa siku unaona kwamba huyu kijana wako ambaye umemtoa pale chuoni alikuwa na followers laki, I mean 1,000, lakini sasa hivi ana 2,000, ama alikuwa na followers 20, sasa hivi amefikisha 100.
Interesting. Yeah. Hongera sana Shade kwa hiki ambacho unakifanya.
Asante sana.
Ni shuhuda gani ambazo umekuwa ukizipata kupitia jukwaa la Social na Mimi kutoka kwa wanafunzi?
Kwamba wameweza kutumia mtandao wa kijamii especially kwenye upande wa biashara. Unakuta kwamba mimi nilikuwa natamani kupata followers ama kukuza biashara yangu, lakini nilikuwa sijui nianzie wapi. Lakini with Social na Mimi imekuwa ni rahisi sana kwao, kwa sababu I'm very sure utaondoka na kitu kimoja au viwili.
Yeah. Na mimi nikuombe hapa kabisa mbele ya umma, naomba zinipite kama mbili tatu hivi, unialike inayofuata, kwa sababu nimekuja ile ya UDSM and I have a bunch of students ambao sasa like hey, inabidi nimuongoze hapa, fanya hivi, yeah, nafanya hiki, nafanya kile na hivi na hivi.
By the way, hatukuiongelea hiyo, hatujaongelea hiyo.
So nakubaliana na wewe kwamba ni jukwaa ambalo lina wakutanisha vijana, sio tu na watu ambao wanawahusudu, lakini kama wanajua kuongea vizuri. Nakumbuka mimi moja ya posti ambayo mlipost pale Clouds, watu wengi walinichamba wakasema kwamba kwa nini ujibu DM za hai na nini, lakini hiyo ndo posti ambayo ilifanya vijana wengi wakanifuata wakiwa na ujumbe ulionyooka. Hai Imani, mimi ni fulani, niko chuo fulani, ningependa unisaidie 1 2 3, na niko nao zaidi saizi zaidi ya watano.
Ulisema ya.
Kwa hiyo tunaenda tunazungumza, tunafanyaje. Kwa hiyo napata the same feeling kwamba nikienda tena chuo kingine naweza nikazidiwa na ratiba zangu kidogo ni ngumu.
Okay, you see?
But yeah, nadhani ni jukwaa ambalo ni zuri sana. Jana nilikuwa kwenye mjadala wa innovation and technology in Africa, na moja ya hoja ambayo iliibuka ni kwamba kwa namna gani vijana wa Afrika wanakuwa sio end users wa teknolojia na majukwaa ya mitandao ya kijamii, badala yake wawe sehemu ya innovators kwa maana ya co-creation.
Asante sana.
Yes, waanzilishi, wabuni, wavumbue.
Mwanzilishi.
Unafikiria vipi kuintegrate kitu kama hiki? Kwa sababu ukienda kama vyuoni kuna wanafunzi wanasoma ICT, wanasoma kompyuta, wanasoma mambo ya innovation. Unafikiria vipi kuingiza mada kama hizi ambazo zitawafanya wawe motivated kuanza wenyewe kugundua?
Motivated, yeah.
Kwa sababu kuna malalamiko mengi kwenye teknolojia, Shade, ukizungumzia mambo ya algorithm, tunaweza tukaongea hiyo mada zaidi ya wiki nzima, how zina push content na vitu kama hivyo, localization as well. Unafikiria vipi kuintegrate topics kama hizo for vijana kuwa innovators zaidi kuliko kuwa watumiaji wa mwisho?
Yeah, in the future pia, yeah, exactly.
Yes.
That is why pia kuna Masud Kipanya. Masud Kipanya ni innovator yule.
Yeah.
Ana gari lake ambayo halitumii nini ile mafuta.
Mafuta. Yeah.
Yule ni mwanzilishi. So kwenye mada I will take that though. Sikuwahi kufikiria. Thank you for that. You understand?
Karibu. Yeah.
Thank you. Kuchukua maoni pia sio mbaya. Nadhani hilo nitalifix, nitaangalia naliwekaje. Sitakuwa kwamba eti kwenye social na mimi kuna kila kitu utakipata. You understand? Hilo ni dini ambalo umenipa sasa hivi ambalo pia nitaliangalia, lakini kwa uzuri pia sijachelewa. We have Masudi Kipanya. Masudi Kipanya yeye ni mwanzilishi innovator. He has nanilia gari lake ambalo alitumia mafuta. Pia anaweza akawapa tips, topics na vitu vikaenda na tukaongelea kuhusiana, tukagusia kuhusiana na being kutumia mtandao kwenye upana mrefu na kuwa innovator. You understand? So kuishia katikati.
Ukizungumza pia na vijana wa chuo, especially wanawake, mimi bwana naona aibu, naogopa kuwa mtandaoni, kuna changamoto hizi na zile. Nafikiria kwamba unapokuwa unawamotivate vijana kuingia kwenye teknolojia ama kutumia majukwaa ya kidijitali, wanawake inakuwa kama ni kundi fulani ambalo ni special. Huwa unakuwa na session special ama wanakuwa wanakupa feedback gani? Kwa sababu wengi wanakuambia natamani kuanza, lakini nikiona pale Niffer anavotukanwa, we naona tu bora bando langu nifanyie mambo mengine.
Kwa bahati nzuri au mbaya, Gen Z wangu mimi wanaagiza, yani wao wanataka whatever it takes, yani watoke because kama samani sijui itakaaje.
Yeah. It's okay.
Anyway, si haiendi huko.
Yeah. Yeah.
Okay, narudia tena.
Yeah.
Kwa bahati nzuri Gen Z wetu hawana, sijapatana nazo. Naweza nikasema kwa sababu gani? Wanakuwa kizazi hicho unajua wanajiamini sana. Wanajiamini sana na wako kwenye ile stage ya whatever it takes tufike pale. Kwa hiyo wanapoona kwamba mimi naogopa sijui itakuwa, unaona kama watachelewa na wanataka kuwa kama Niffer.
Yeah.
Umeona? It's do or dare.
Yeah.
You understand, eh? Kwa hiyo wao wanaona kwamba tukisema tunaanza, oh, mimi naibu sijui itakuwaje, sidhani. Na kwa bahati nzuri sitakutana nazo kwa sijui ipoje.
Kwa binti ambaye anakutazama Shade na anatamani kuwa kwenye spotlight ama kuingia kwenye ulimwengu wa mitandao, unaweza ukamshauri ajipange vipi na dunia ya umaarufu?
Be real, kuwa wewe, kuwa wewe. Yani hicho ndo kitu ambacho mimi nimejifunza. Naweza huwa mara nyingi huwa mnatembea kifua juu unasemaga, mimi sinaga mambo mengi. Sinaga mambo mengi.
Yeah.
Ni mtu ama mtangazaji ambao sinaga mambo mengi, lakini kazi yangu inataka niwe na mambo mengi. Kwa hiyo labda najua nimeanza mambo mengi nikiwa mdogo kwenye industry, because nimeingia kwenye industry nikiwa mdogo. You understand?
Yeah.
Kwa hiyo nishafanya mpaka kiasi kwamba nimechoka jamani, niwe na nini tena? Wewe, I'll post. You understand?
Yeah.
Because nimefanya hivyo vitu kwa muda mrefu.
Yeah.
Muda mrefu. Nimeingia kwenye utangazaji nikiwa na 16 years.
Wow.
So you can imagine being kwenye age of 16 years mpaka sasa hivi nishakuwa mzee na miaka 55.
I don't take that.
Na miaka 55. Unakuta ni vitu vingi ambavyo kama uGen Z wa kipindi hicho ni Gen Z, whatever, you understand?
Yeah.
Kwa imefika time ya kwamba nataka kuwa ndo nije na masosho na mimi sina mambo mengi.
Uwe composed.
Ni compose hata kwenye uongeaji and everything.
Yeah.
Hata kwenye kipindi imebadilishwa, niko kwenye ma current affairs. So kwa binti ambaye ananisikiliza ni kwamba don't rush things. Muda ukifika hakuna atakaye kupush. Unajua hiyo?
Mwenyewe unarudi kwenye track.
Wewe unarudi kwenye track. Kula bata, have fun, be careful. I mean, be careful. Hakikisha una mawazo, hakikisha you stay focused. Boss wangu Joseph Kusaga anapenda kusema focus, focus, focus. Hakikisha you be, I mean, you stay on focus. Yani hakikisha unakuwa kama Niffer, yani mfanya biashara, nimetolea mfano hata kama kwenye age ndogo, lakini hakikisha kwamba unaoangalia ni watu wa maendeleo. Ukiwa mdogo. Ukiwa mdogo kama miaka mingapi hapo, 20, lakini watu wako ambao unawafuatilia na wafanya biashara, of course utakuwa mfanya biashara.
Yeah.
Lakini ukiwa unaangalia watu wanao mauzauza, then utakuwa mtu wa mauzauza because unajua unapokuwa ndo damu inavyoenda. So kwa kijana ambaye ananisikiliza, mimi nikwambie tu stay focused. Don't rush things, viache vitu viflow. Wakati ukifika, wakati wa Mungu ni sahihi, na pia trust the process, they say.
Oh yeah.
Kabisa.
Watu wengi wanasema Gen Z anataka aanze biashara leo, kesho awe na jumba. Nchi kama Uingereza, Shade, imekataza matumizi ya mitandao kwa vijana wadogo.
Okay.
Unadhani kwa taifa linaloendelea kama Tanzania ni uamuzi wa kuchukua ama tufanyaje?
I don't think unaweza, sidhani inaweza.
We still need the technology.
We still need the technology. We live in technology. My life is there, so I don't think kwamba itakuwa ni jambo sahihi ama I don't know. But sidhani.
Okay.
Wewe kwako unaionaje?
Mimi kwangu nitasema inategemea na umri, lakini naweza kukubaliana na Uingereza kwa sababu sera zao zipo na inategemea pia wamefanya upembuzi gani kwa kiwango gani, na hawakatazi kwamba acheni kutumia, wasitumie kabisa.
Upembuzi gani?
Kama kwetu akirudi nyumbani anakuwa shuleni amepangiwa time kwamba ukifika ukikaa na mzazi, mzazi anakaa na wewe, utatumia simu labda masaa 3 ama 4, na wale ni wadogo chini ya umri wa miaka 18, kwa sababu hiyo access na nini na teknolojia ya wenzetu imesonga mbele. Kwa hiyo mzazi unaweza ukampa simu mtoto ukiwa nyumbani kwako, unaangalia saizi kaingia wapi, ame access nini, anamwekea screen timer kwamba sasa hivi bwana masaa 2 yameisha, achana nayo.
Una monitor.
Kwa hiyo sidhani kama wamekataza ile completely, ni partially, sio kwamba mtoto akae na simu kwamba imiliki.
I think huku pia wa limit.
Yeah.
Wa limit. I think limitation itaweza kusaidia because kama mtandao wa TikTok ni mtandao mmoja and kwanza ungetolewa tu. I will say that. You understand? Sijui.
Marekani waliwahi kuzuia.
Waliwahi kuzuia mtandao wa TikTok bwana. Pia hata nane Mama Gwajima, waziri mwenye dhamana ya watoto, maendeleo na
Na jinsia.
alisema bwana huko TikTok ni balaa. Na akasema huko anakuja. So you can imagine. So you understand what I'm saying, ni kwamba hii mitandao labda iwe limited.
Yeah.
Kwa sababu we can't live without YouTube.
Yeah.
Kazi zetu tunataka zionyeshe YouTube.
Yeah. Yeah.
Msanii anategemea YouTube. Content creators Instagram.
Yeah. We also can't live without TikTok. Si wengine tunatumia TikTok vizuri, lakini limitation ni nzuri. Nachukua mfano kama China, nadhani ndo nchi ambayo TikTok imetokea. Lakini sasa hivi wameweka limitation kwamba kama unafanya kazi ya content creation, kwa sababu wameshuhudia upotoshaji mwingi, disinformation, misinformation, adult content, wakasema kama wewe ni content creator lazima uwe na background ya aina ya content ambayo unafanya.
Kabisa.
Kwa kama unafanya mambo ya fedha lazima uwe na background ya finance. Kama sijui unafanya journalism lazima uwe umesoma kama una educate people. Kama unafanya sijui mambo ya afya lazima uwe umesoma kama ni nursing ama ni nini. Na kwa mimi nadhani ulikuwa ni uamuzi mzuri sana kwa sababu inatengeneza ile credibility na pia content ambazo zinamata zinakuwa zinaongezeka kuliko mimi leo nikilala nikiamka, bwana sasa hapa nina skin care hata sijui ina affect vipi ngozi inahitaji ngozi gani.
Nzuri, yeah. Credibility.
Watu wengi wanaweza kupata chunusi, na unajua tena mambo ya mtandao, mtu unahitaji soap soap kidogo.
Ona. Kabisa, ndio, nakuelewa.
Yeah, so that's mimi ambacho nafikiria. Shade, asante sana.
Thank you very much.
Nakutakia kila laheri kwenye Social na Mimi ya kesho, na nakupongeza sana kwa ukweli kwamba unaleta wazungumzaji tofauti tofauti, wanafunzi hawachoki.
Asante. Yeah. Asante. Yeah. Hawachoki.
Na nategemea pia hautachoka, hii haitakuwa Social na Mimi ya mwisho.
Siwezi it's my baby.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.